Siri za uongozi, leadership secrets. Kila mmoja anaweza kuwa kiongozi, lakini sio kila mmoja anaweza kuwa kiongozi wa kutuvusha, hasa tunapopitia katika changamoto fulani. Sasa viko vitu vitatu vya msingi ambavyo ni siri za viongozi wakubwa ambao wamefanikiwa kuvusha jamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi hizi naziita ni 3V Leadership Secrets: Vision, Voice and Vibration. Kiongozi anahitaji kuwa na maono, vision. Kiongozi asiyekuwa na maono, wapi ambako anatakiwa kwenda? Unapokabidhiwa jukumu kubwa la kuongoza watu, ni jamii inayokuzunguka, unataka iende wapi? Wewe binafsi unaona nini na wao wanaona nini? Mkashare, you need to have the vision. Mjaribu kushare kile ambacho mnakiona pamoja, mwelekee huko ambako mnataka kwenda. Sasa kama unaongoza watu lakini hujui njia unayotaka kuendea, baada ya miaka 3, baada ya miaka 10, miaka 100 inayokuja, unataka jamii yako ama taifa lako liende wapi? Ukiwa na kiongozi wa namna hii, inaweza kuwa ngumu sana kuwavusha kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wale viongozi wakubwa ambao wamefanya vizuri, wengi wamekuwa na maono kwamba baada ya miaka 50 eneo hili ambalo mnaona ni jangwa kutaota chakula. Baada ya miaka 20 eneo hili ambalo mnaona kuna maji kutakuwa kuna makazi ya watu. Baada ya miaka 10, 30 eneo hili ambalo ninyi mnaona ni pori kutakuwa na viwanda na vitu vya namna hiyo. Na aka practice, akafanya namna kuelekea katika eneo hilo. Mahala hapa ambapo tunaona hakuna uwanja, itakuwa ni uwanja wa ndege, hapa itakuwa ni treni na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kiongozi anapokuwa na vision ya namna hiyo, akachanganya na kile ambacho watu wanakiona na wakati fulani hawakioni, lakini akapambana katika hilo, huyo ni kiongozi ambaye anaweza kuwavusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na kitu cha pili au siri ya pili ni sauti, voice. Sauti ya kiongozi inapozungumza inaonyesha nini? Kuna kiongozi akizungumza jambo hata kama lina makosa ni tatizo, lakini kuna watu wanacheka, kuna watu wanamchukulia poa kwamba it won't go anywhere, kwa sababu wanafahamu utekelezaji wake haupo. Kwa hivyo kiongozi mzuri ni yule ambaye akisema yes, hiyo yes it has to go down. Inajulikana kwa kila mtu kwamba utaratibu ambao tunao kwa sasa ni huu katika kampuni yetu, utaratibu ambao tunao ni huu katika taasisi yetu, utaratibu ambao tunatakiwa kufuata ni wa namna fulani katika jamii yetu. Sauti inakuwa ni moja isiyo na mikwaruzo. Sio leo amezungumza sauti hii, kesho akabadilika akazungumza hii, au kazungumza hii alafu akaja mwingine akazungumza hii, yeye akashindwa kusimamia kile ambacho amekikusudia. Na hata kama kina mabadiliko, basi akaja na sauti nyingine ambayo inaonyesha kwa nini kuna mabadiliko, akajenga sababu na watu wakamuelewa, kuliko kuzungumza jambo alafu ukaacha tu limeelea. Unaahidi watu kwamba jamani, tutafanya kitu fulani hapa, tutajenga shule au tutaongeza mradi huu, tutanunua mashine hizi, alafu baada ya muda hakuna utekelezaji na hakuna ufuatiliaji. Ni vizuri sauti ya kiongozi inapotoka iheshimike na kiongozi huyu aifuatilie. Hiyo ni moja ya siri ya pili ambayo inawafanya viongozi wakubwa kuheshimika. Inajenga kuaminiwa kwa kiongozi. Sauti. Unapozungumza sauti yako isikike, isiwe na mawimbi, ifuatwe, ieleweke kwa watu wengine kwamba uelekeo ni huu, unafuatwa na wewe mwenyewe unaonesha njia. Lakini siri nyingine ya tatu nasema ni vibration. Unapofanya maamuzi, mtikisiko ule wa maamuzi ufike na kwa maeneo mengine. Ikiwa kuna mtu ana makosa hapa leo, umemwadhibu, kosa ambalo amefanya na ameadhibiwa kwalo likawaogopeshe na watu wengine kule chini kwamba la, ikiwa fulani amefanya la imekuwa hivi, kwa hivyo hiyo ikawa shape na watu wengine. Lakini ikiwa unamchukulia mtu hatua hapo, unasema nimempatia adhabu ya kumsimamisha kwa miezi 2, alafu kesho yake watu wanamuona yuko kazini, there is no vibration. Mtu atajiuliza, jambo limetokea jana alafu mtu amerudi leo.
Kwa hivyo watu wataendelea kufanya katika namna ya mazoea kwa kujua tu kwamba haya mambo yanapozungumzwa pale yanaishia pale pale kwenye vikao au mikutano na vitu vya namna hiyo. Lakini wanapoangalia umetoa maelekezo na yakafanyiwa kazi, hata watu wa kule chini, ikiwa kuna mtu alikuwa anajaribu kupita katika njia ambayo sio nzuri, haiendani na maono na mipango ya kampuni, inaafifisha utendaji kazi wa kampuni, anajishape, anaangalia kwamba nikifanya tofauti, hawa ambao wako chini yangu, hawa ambao ninashiriki nao, kwa mfano ambao umekwisha tokea kwa mtu X, na mimi obvious nitafikiwa. Kwa hivyo ni vizuri kwa kiongozi, mtu ambaye anataka kuwa kiongozi, kujifunza siri hizi tatu: vision, voice and vibration. Zinaweza zikakuscale katika aina tofauti kabisa ya uongozi kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako na kwenye eneo lako la kazi. Na watu wakiwa wanakuja kuuliza wanasema, here there was somebody, kulikuwa na mtu fulani hapa ni kiongozi, kwa sababu tu hayo mambo matatu. Karibu endelee kujifunza nami katika masomo ya uongozi na mambo mengine ya kijamii kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open. Look closely.